Twende, twende. Jambo la mama. Ai. Jambo la mama. Jambo la mama ni jambo letu. Jambo la mama. Jambo la rais ni la
Naam, mtazamaji, karibu sana. Leo tupo Rufiji mkoani Pwani, mahali ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amekuja kuungana na mamia wa Tanzania waliojitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya siku ya Bibi Titi. Tunamuenzi Bibi Titi kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya katika historia ya nchi yetu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi na wanamsubiria kwa hamu sana sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atazungumza nini kuhusiana na wanawake, atazungumza nini kuhusiana na Bibi Titi ambaye ameweka historia nzuri sana ya kupigania uhuru katika nchi yetu ya Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Yuko mwanamama hapa anazungumza naye, karibu sana.
Naitwa Ana Peter Masonda, diwani viti maalumu Mufindi. Kiukweli, kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutukusanya wanawake wote nchi nzima, hasa UWT kuja kuongea naye, lakini pia kumwenzi Mama Bibi Titi kama mama yetu mlezi wa Chama cha Mapinduzi. Kiukweli alifanya kazi nzuri kama mwanamke, na sisi pia kwa vitendo tutaendelea kumwenzi daima.
Zungumza na mwingine hapo, anaitwa nani dadangu?
Devota Kanyankore. Najisikia furaha sana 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 kubwa sana kuona kina mama tunapanda tunakuwa kama sisi tulivyo jinsi tulivyo, na Mungu azidi kutuinua zaidi, na furaha sana sana sana.
Mtazamaji, nakwenda kuungana hapa na naibu waziri wa ardhi, nyumba na makazi, Dr. Angeline Mabula. Bibi Titi unamfahamu vipi?
Bibi Titi nimemfahamu kwenye ukombozi wa uhuru wa Tanganyika. Kipindi hicho kina mama walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila jambo linafanyika, na mambo mengi yamefanywa kwa msukumo wa wanawake. Na Bibi Titi amechukua sehemu kubwa sana katika zile harakati za kutafuta uhuru, na ndio maana tumeona amesafiri mpaka nchi za mbali, lakini akitafuta uhuru wa Mtanzania. Na ndio maana pia hatukumwaga damu kwa sababu tu ya namna ambavyo alivyokuwa akijitoa kufanya kazi kwa ajili ya Watanganyika. Kwa mimi nasema yule mama kweli kwa siku ya leo anastahili kufanyiwa hili jambo tunalofanya leo.
Jambo la mama. Jambo la mama. Jambo la mama.